Inakuwaje watu wangu, it's your boy Yankee D. Sijui kama umejipata kwenye airport alafu umepatikana kwa ile situation, ticket yako imecanceliwa. So mi ni among those people nimejipata kwa hiyo blunder like la kitu ya kwanza ukijipata kwa hiyo situation usipanic. Ya unajua ukipata ka flight yako imecanceliwa una panic sana like so nini utafanya next, nini nini nini, like haufai kupanic hata kidogo. It's a very easy procedure, lakini kama hujui itabidi umepanic. So kitu ya kwanza ukiona saizi mimi niko kwenye airport, flight ilikuwa imecanceliwa juu ya hii story inaendelea ya vita nini nini, but nilipokuja hapa it's very easy. Kama ulikuwa na travel unaenda Kenya, unaenda Qatar, unaenda Emirates, kuna zile decks pale hivyo, kama zile utaziona pale zile. Ukishaziona zile utaona ile flight ulikuwa umebook na si ime cancel. So utaenda kwa hiyo table pale hivyo utapata kuna assistant there. Ukimpata pale utamwelezea, utamwambia flight yako ilikuwa imecanceliwa, alafu atakusaidia. Kitu ya kwanza, kitu ya pili, kitu ya kwanza atakuuliza unataka ubukiwe flight ingine ama unataka refund. Obviously kama mtu amechoka kugojea atasema nataka refund, lakini kama wewe si ule mtu wa kuchoka haraka utasema ubukiwe flight ingine, lakini itachukua time. Seme kama ile flight ulikuwa uende nayo itakuchukua like 45 minutes ndo nini ndo uweze kuiboard ndo uende. Ingine inaweza kuchukua hata maybe hata 10 hours ama 5 hours cause watakutafutia assistant kwa ile flight yenye iko available at that time. Kama hakuna flight yenye iko available utagojea sana. Like kama mimi saizi nimegoja, nilikuja hapa kitu saa 6. Saa 6. Na umeona saizi ni saa ngapi? Saa 9. Na niko nagojea bado. Nagojea like 12 hours ndo nipate ile flight ingine. So ukijipata kwa hiyo situation usiwahi panic, lakini jua utakaa sana ukigojea the next flight ile umebukiwa. Anyway, don't forget to follow me and subscribe to my YouTube channel at Yankee D plus 254 ili nizidi kuwachanua venye iko. See you in the next video.